Kwa mama wenye kanga zao, anapokuja mtumishi wa Mungu, nataka kuona kila mtu anapeperusha. Kama huna kitambaa, vua shati lako, peperusha, vua koti lako, peperusha. Haiwezekani kwamba huna kitambaa. Unafutaje hilo jasho na kamasi hizo, unafanyaje? Haya, vua mashati, vua mashati. Nione. Haya, three, hey, oh, karibu. Mpaka afika hapa, nataka kusikia vigelegele, vigelegele kwa wamama. Asante, asante. Malizia kwa vigelegele wa mama.
Ukitaka kuisikia sauti ya Mungu sana, jikabidhi kwa Roho Mtakatifu, anza kusoma neno la Mungu.
Amen.
Lazima Mungu atasema na wewe, atasema na maisha yako, atakupa nguvu, atajifunua kwako, atakupa ujasiri, atakupa siri za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu cha mashujaa, ni kitabu cha imani, hiki kinatosha.
Amen.
Kuna vitabu vingi vimetungwa duniani, vingi, lakini kitabu hiki ni neno la Mungu, ni pumzi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Mimi nikiona mtu anaogopa Biblia, najua jambo moja, hana ushuhuda.
Amen.
Hajakutana na Mnazareti.
Amen.
Hajakutana na kifo na uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Angekutana na Yesu angekuwa kichaa wa Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana naiona, ndio maana Paulo akasema sionei haya injili baba.
Amen.
Mimi najua nilikutana na Mungu. Paulo mnajua maisha yake alivyolitesa kanisa, wakati anakwenda Damascus kuwatesa kanisa na watu, nuru ikamtokea ya Mungu. Akamwambia Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Ni nani Bwana naye kutesa? Mungu akamwambia nenda kwenye mji, utakutana na mtu anaitwa Anania, naye atakwambia la kufanya. Anania akaogopa, akasema huyu Paulo ni jambazi, sasa inakuwaje? Mungu akamtokea Anania, anayekuja ni mtumishi wangu, kiteule changu, ambaye nimependezwa naye, atakayeibeba injili kwa mataifa, umpokee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ni kipofu. Sauli akaingia kwa Anania, wakapiga maombi, akamkumbatia muuaji jambazi, akamwita ndugu. Bwana asifiwe. Baada ya hapo Paulo akaondoka, Mungu akamfunulia injili. Paulo akaanza kuchanja mbuga mahali ambapo wengine walikuwa wanajionea huruma, akahubiri kila mahali, akasema sionei haya injili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Mungu akatenda kwa mkono wa Paulo miujiza isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alitukuzwa Paulo, alifanya mambo mengi, lakini kwa nini? Alimjua Mungu.
Amen.
Alikutana naye. Mungu alimbadilisha. Paulo anawaambia sio kwamba nimekuwa mkamilifu, hapana, nafanya jambo moja tu, nasahau yaliyopita, nachuchumulia yaliyoko mbele, mimi nakaza mwendo. Wewe ukiangalia ya jana, shauri yako. Biblia inasema, Yesu anasema nafanya yote yanakuwa mapya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na yanakuwa mapya kwa sababu ya damu ya utukufu ya Kristo mwana wa Mungu. Paulo anasema amwezi, anasema mwili unapambana na roho, amwezi kuzishinda tamaa za mwili, nafuu muangalie mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimemvaa Yesu, mwili wangu wa dhambi umekufa kwa Kristo ndani yangu, uzima nilionayo ni pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Anasema hamwezi kuzishinda tamaa za mwili. Mwili unataka doti mpya, unataka kiatu kipya, unataka nguo mpya, unataka poda, unataka lipstick, unataka mafuta, hata fungu la 10 hujakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mchungaji analalamika, njoo hata mkumbuke Mungu. Mwili una mahitaji mengi sana, hayaishi.
Kweli.
Ukinunua gari moja unataka la pili, unataka la tatu, mpaka unaiba pesa za serikali. Unataka nini? Ni matamaa ya mwili tu. Wakati utakaa siti moja na utafika. Aliyepanda baskeli, bodaboda, bajaji wote.
Mateso tu, unajizungusha unajizungusha, ile ile pia pale. Yote ni ubatili, kujilisha upepo. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani anasema Mungu alinijalia hekima na maarifa. Akasema kwenye hekima na maarifa nako kuna huzuni. Akasema afavyo anavyokufa asiyekuwa na hekima na mwenye hekima wote wanakufa vile vile. Akasema ubatili. Akasema ubatili. Akasema nilipeleleza moyo wangu kila unachokitaka. Wanawake nilikuwa nao masuria na wake, alikuwa na wanawake 1000. Akitembea nyumba ya mwanamke mmoja atarudi baada ya miaka 3. Kwa sababu mwaka una siku 300, si ndio? Kwa hiyo 1000 ni mara 3. Yaani baba akija leo hii, ukigombana naye baba leo hii, zamu yako ikija ni mwaka wa 4. Akasema pia ni ubatili. Akasema afadhali kukaa kwenye dari ya nyumba kuliko kukaa na mwanamke mkorofi. Manake kule alikutana na umbea wote duniani. Akasema akasema ubatili. Akasema nikajenga mji ukapendeza, nikaona mengi, nikaona na mateso. Akasema afadhali ule fungu lako Mungu alipokupa ule nyama yako na kuku na supu, umshukuru Mungu, hilo ndio fungu jema, haya mengine ni upepo. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho yako hapo ulipo, nyanyua mikono yako juu huku ukimwomba Mungu uponyaji. Kama ni ugonjwa mwili mzima, weka mkono wako wa kulia kichwani. Kama ni mwili mzima, weka mkono kichwani. Katika jina la Yesu, pokea miujiza yako sasa.
Yes.
Funguliwa sasa, mwili wako na uwe mzima katika jina la Yesu.
Hey.
Moto wa Mungu unashuka, nguvu ya Mungu inashuka juu ya mwili wako wote, kwenye utosi, kwenye mbavu zako, kifua chako, mifupa yako, damu yako, nguvu za Mungu zishuke sasa kwa jina la Yesu.
Take it. Yes. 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 Yes.
Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako.
Yes.
Kila aina ya uvimbe katika mwili wako uyeyuke sasa katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Magonjwa yote ya damu, shinikizo damu, yote yanaondoka.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Asante Bwana. Kila aina ya kirusi katika damu kitoweke kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho ya mauti imeshindwa, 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 imeshindwa kwa jina takatifu Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, pokea maombi ya familia zao. Wako waliowaleta wapendwa wao hapa, wenye vita kwenye nyumba zao, wenye migogoro kwenye nyumba zao, wenye mapambano makubwa kwenye nyumba zao. Jehova, iwe mwisho leo hii, watembelee Bwana. Wakati uponyaji unaendelea hapa, unaweza ukajiangalia, unaruhusiwa. Angalia hali yako, kama ni uvimbe uangalie, uguse kama bado upo, maana nguvu ya Mungu ya kuponya imekuwepo mahali hapa. Jiangalie kila mahali, fanya jambo ambalo ulikuwa unaona haliwezekani.
Check.
Angalia mwili wako, hebu angalia mwili wako, jikague.
Jikague, jikague.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu jikague uliyeko mahali hapa, jikague, jikague.
Namshukuru Mungu kwa uponyaji wake. Nilipata ajali hii wiki ya pili, niliangukia upande wa kulia, mkono wa kulia nikawa siwezi kuandika, hata shule nikawa naenda siwezi kuandika. Jana nilienda hospitali kupiga x-ray, wakasema hamna chochote kile, lakini kupitia maombi ya siku ya leo mkono wangu umepona na ninaweza kuandika.
Hey.
Hebu jaribu, hebu jaribu, jaribu sana.
Makofi ya kutosha jamani.
Ulikuwa hauwezi kufanya, Maisha yako umetoa kwa Yesu? Basi mama mmoja aje nyuma yake hapa. Mungu anataka kukutumia. Amekuonyesha miujiza kwamba yupo hai na ndiyo maana amekuponya. Weka mkono juu. Baba, asante katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, namsogeza mtumishi wako. Asante kwa sababu umemponya na wengi umetuponya mchana huu wa leo. Jina lako libarikiwe. Baba, naomba moto wako, nguvu zako za Roho Mtakatifu ziwe juu ya binti huyu, asiugue tena. Yale yote yaliyojitokeza Mungu, mwisho umeuonyesha wewe. Naomba neema yako na nguvu zako ziwe juu yake, akawafundishe watu wengine kukucha wewe Mungu, kukujua wewe Mungu, ukamtumie Mungu kwa ishara na miujiza kwa utukufu wako. Asante Baba, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo Baba nimeomba na kupokea. Amen. Barikiwe.
Makofi mengi zaidi.
Mimi kiufupi, mwanangu alikimbia nyumbani kuanzia mwezi wa 6. Nilitafuta mtoto, nilizunguka kila sehemu, kituoni nilienda nikaripoti, na alikuwa bado ni mwanafunzi. Nikaenda shuleni nikatoa ripoti. Nilizunguka Mwanza nzima, sikumpata mtoto. Lakini yote nilimkabidhi Mwenyezi Mungu. Nikasema Mungu ndiye anajua kila kitu. Mungu atamrudisha mwanangu. Kwa kweli semina ilivyoanza hapa, mkutano nilihudhuria kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Nakumbuka mchungaji aliita wenye shida, wenye matatizo, nikasogea mbele. Kweli niliombewa. Kuanzia siku nilikuwa nalala kila siku napiga maombi. Mungu, naomba urudishe mwanangu nyumbani. Nimezunguka kila sehemu na yule ni mtoto wa kike. Ana miaka 15. Mungu, naomba unisaidie mwanangu arudi nyumbani. Kwa maana siku ya Jumatatu nilipigiwa simu, kulikuwa na msiba nyumbani, babu yangu alikuwa amefariki. Nikaenda. Siku ya Jumatano mida saa 12 jioni, kuna mama pale jirani, napenda kumuita shangazi. Nimeshakuwa kama shangazi yangu. Alinipigia simu, Mama Lea, nikaitika, abe shangazi, nina habari njema. Nikamwambia, shangazi, habari gani? Mungu ni mwema, na ulipoenda kanisani naona Mungu maombi yake yalifanya kazi. Yaani hapo hapo nilianza kulia. Akaniambia usilie, Lea yupo na Lea amepatikana, yuko sehemu.
Haya, haya, makofi, makofi kwa Bwana. Lea amepatikana. Yesu wetu ni mwema. Mama,
Mungu ni mwema. Na Jumapili mwanangu nitakuja naye kanisani.
uje naye tumwombee. Hebu sasa kanisa zima tumeguswa na ushuhuda huu. Kwanza mpe Bwana makofi. Ukienda kwa mtoto wa mama hapo, yote ilikuwa ni vifo tu. Ukienda kwa mlokozi au wachawi au maadui zake, Yesu akampigania. Shuhuda zote zimetugusa. Hebu tuwasindikize. Kama umeguswa, hebu tembea mbele, nikiomba niombe pamoja na wewe, hizo baraka zikujie. Tembea mbele, na ukileta sadaka hapa usirudi kukaa, usimame hapa hapa niwaombee pamoja.